أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika rawdha min riyadh aljanna wa suq min aswaq al-akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasameh na warehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo ewe ni raudha min riyadh aljanna, wala siyo mashimo katika mashimo ya moto. Namwomba Rabbi atakabalie swala zetu na funga zetu na atujalie miongoni mwa watakaoachiliwa mbali na moto. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, jana tulikuwa na aya nambari 24 na vile vile aya nambari 25 na aya nambari 26 katika Suratul Anfal, ambazo aya hizi Allah anatutahadharisha kwamba tuwe tunapoitwa katika jambo ambalo kwamba linatupa sisi uhai, basi tukimbilie kulifuata jambo hilo, na tutambue kwamba kadri binadamu anavyofanya maasi ndio kadri anapoweka vizuizi kwenye moyo wake Kufika mambo mazuri na mambo yenye manufaa kwenye moyo huo, na tutambue kwamba sisi tutafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema, iogopeni adhabu yangu, pindi adhabu hiyo itapokuja haitowapata wale wanaodhulumu peke yao au wanaofanya maasi peke yao. Natambueni kwamba mimi Allah anasema yeye adhabu kali, adhabu zake ni nzito. Kisha Allah anawakumbusha waumini katika aya nambari 26 hali waliokuwa nayo Makka. Anawaambia, wadhkuru, nakumbukeni, idh antum qalilun mustad'afuna fil ard, mlipokuwa nyie ni wachache na wenye kufanyiwa idhlali na kudhalilishwa katika ardhi ya Makka. Takhafuna an yatakhatafakum nnas, mnakuwa mnaogopa makafiri wasije wakawachukueni na kuwaua. Faawakum, Allah akawapeni sehemu ya kufikizia ambayo ni Madinatul Munawwara. Wa ayyadakum binasri, na akawasaidieni kwa nguvu zake siku ya vita vya Badr. Warazaqakum min at-tayyibat, na akawapeni katika vitu vizuri ambavyo ni ngawira za vita vya Badr. La'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Baada ya aya hizo, leo tunaingia aya nambari 27 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Watakhunu amanatikum, wala msizifanyie khiana amana zenu ambazo mmepewa. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua. Hiyo ndio maana ya aya hii nambari 27, kwamba tunaambiwa sisi waumini tusifanye khiana kumfanyia Allah na mtume wake, wala vile vile tusizifanyie khiana amana zetu tulizopewa. Na wakati tuwafanya hayo, sisi tunajua linakuwa tatizo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah anasema, waalamu, natambueni, annama amwalukum, kwamba mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, ni fitna, ni mitihani. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na ujira uliokuwepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ujira uliokuwa mkubwa. Kisha anasema katika aya nambari 29, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, in tattaqullaha, ikiwa mtamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lakum furqana, atakufanyeni nyie muwe ni furqan. Nini maana ya furqan? Tutaelezea khilafu za wanachuoni katika kulifasiri neno hili, lakini vile vile wayukaffira ankum sayiatikum, na atawasameheni makosa yenu, wayaghfir lakum, na atayafuta kabisa. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake ni kubwa mno. Hii ndio tafsiri ya ujumla hizi aya tatu ambazo ndio tutakuwa nazo kwa siku ya leo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Aya ya mwanzo, aya nambari 27, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Walillahi alhamd, sote sisi tumo ndani ya iman, na ndio maana tumo ndani ya mfungo wa Ramadhani. Kwa huu wito unatuhusu kila mmoja wetu. Allah anatuambia la takhunu Allaha war rasul, msifanye khiana kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Sababu ya kushuka aya hii, wanaochuoni wanasema jamaatu min almufassirin, wengi katika wafasiri wa Qur'ani wanasema imeshuka kwa sahaba anayefahamika kwa jina la Abu Lubaba. Huyu Abu Lubaba bin Abdul Mundhir Al-Ansari Ndio aya hii imeshuka kwake yeye. Na Al-Ausi kabila lake ni kabila la Kiaus. Ruwiya, imepokelewa kwamba annaha nazalat fi Abi Lubaba, imeshuka kwa huyu bwana sahaba radhiyallahu anhu Abu Lubaba, hina asharat, pale alipoashiria ila Bani Quraidha, kuwaashiria Mayahudi wa Bani Quraidha bidhabhi, kwamba hukumu waliokuwa nayo watakayopata ni ya kuchinjwa. Qal, Abu Lubaba asema, tutaelezea mkasa wake. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma zalat qadamaya, miguu yangu nilipoashiria kwamba kuwafanyia wale Mayahudi wa Bani Quraidha kwamba mtachinjwa, miguu yangu ilikita pale pale, hata alimtu, mpaka nikajua anni qad khuntu Allaha wa rasula, kwamba mimi nimefanya khiana kumfanyia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Falamma nazalat hadhihi alaya, iliposhuka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasul, iliposhuka aya hii, shadda nafsahu, Abu Lubaba akaishadidisha nafsi yake, ila saria, akaelekea mpaka kwenye msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafika kwenye nguzo ya msikiti, kisha akajifunga, akamwamrisha mtu wa kumfunga, akafungwa kamba. Waqal, kisha akasema, la adhuqu ta'aman, mimi sitoonja chakula wala kinywaji, hata amut, mpaka nife, au yatuba Allah, au Mwenyezi Mungu atangaze toba yake juu yangu. Sasa mkasa wake ni nini huyu Abu Lubaba mpaka akajichukulia adhabu hiyo, na ilitokeaje mpaka sijui akafanya hivyo kuashiria hivi? Katika historia ya Kiislamu kuna vita vinaitwa vita vya Ahzab. Hivi ni vita vizito sana. Hivi vita walikusanyana makafiri kutoka pande zote unazozijua wewe, wakaja zao. Nitaelezea kimukhtasar kwa sababu nataka tusogee mbele ili tupate kusogea sogea hizi aya zetu. Wakakusanyana wakaja zao mpaka kwenye mji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika Madina pale, wakawakuta Waislamu wamechimba kitu kinachoitwa nini? Handaki, kwa fikra iliyotolewa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Salman al-Farisi, Muirani huyo. Akamwambia tuchimbeni handaki, kwa sababu jeshi lilikuwa ni kubwa sana, haliwezekani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye ameweka ahadi na Mayahudi kwamba aishi nao Madina kwa wema, na pindi atapotokea adui na wao pia washiriki katika kumfukuza yule nini adui. Hiyo ahadi walikuwa nao Bani Quraidha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale makafiri walipokuja, wakawa wamekuja upande wa magharibi ya Madina, wamejazana, lakini ikawa kuna handaki kubwa, na huku upande wa janubu wa Madina kusini ndio wako wale Bani Quraidha, wako nyuma janubu, na wale wametokea upande wa magharibi, na pande nyingine za Madina zote zimezungukwa na mawe, kwa maana hakuna njia nyingine yote ya kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ana amani kwamba hatoweza kufanyiwa lolote na hawa Bani Quraidha huku nyuma upande wa janubu. Lakini kilichotokea, akatoka bwana mmoja anaitwa Huyai bin Akhtab An-Nudairi huyu, akatoka akaenda zake, yeye pia ni Myahudi huyu, akaenda zake mpaka kwa wale Bani Quraidha Mayahudi wenziwe. Akafika kule akakutana na yule kiongozi wa Bani Quraidha ambaye anajulikana kwa jina la Ka'b bin Asad.
Akamwambia, jituka biizzi dahr, mimi nimekujia wewe na utukufu wote wa zama nimekuja nao. Yule kiongozi wa kabila la Bani Quraidha, Wayahudi wa Bani Quraidha, akamjibu huyu Huyay bin Akhtab akamwambia, bal jitani bidhulli dahr, wewe umenijia mimi na udhalili wa zama zote. Yani huyu Huyay bin Akhtab lengo lake la kwenda mpaka kule kwa Bani Quraidha ni kutaka kwenda kuwashawishi wavunje ile ahadi yao waliokuwa chini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akamfuata, yuko chini ya lile ngome lao, yuko chini ya mlango, amwambia, bwana, nimekujia mimi na utukufu wa zama zote, nimekujia mimi na hivi, nimekujia mimi na hivi. Yule Kaabu bin Asad, yule kiongozi wa Bani Quraidha, akawa anamwambia yule Huyay bin Akhtab, amwambia, bwana, nakuomba uondoke, mimi niko chini ya ahadi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niko chini ya ahadi ya Muhammad na sijamuona chochote, fama wajadtu minhu illa wafaan, sijaona kwake yeye isipokuwa ni kutekeleza ahadi yake. Kwa hiyo nakuomba wewe ni mruun mash'um, ni mtu mbaya, nakuomba uondoke. Myahudi anamfukuza Myahudi mwenziwe, lakini huyu ni Myahudi wa Bani Quraidha na huyu ni Myahudi wa kabila jingine. Yule bwana akawa yuko chini ya mlango mpaka mwisho, kamtolea maneno, kampa maneno na manasaha mpaka mwisho. Yule Kaabu bin Asad hakuwa na njia zaidi ya kumfungulia, kwa sababu alimwambia, nimekuja na Makuraishi, nimekuja na Maghatafani, nimekuja na Bani Tamim. Amtajia yale makoo aliyokuja nayo, yani ni jeshi kubwa sana, halisawiriki. Ambia lote hilo nimekuja nalo, kwa wewe fungua mlango tu. Yule bwana mwisho akaamua amfungulie mlango, akaingia. Alipoingia Huyay bin Akhtab akaanza kumpa nasaha, akamwambia, bwana, Waarabu wote hawa nilokuja nao wamekuja lengo lao ni kummaliza Muhammad na hana njia yoyote. Hapa tunasubiri wewe tu ulikuwa huku uvunje ahadi. Ukishafanya hivyo, ukimgeuka Muhammad, hakuna chochote zaidi ya kumalizwa. Haikuwa kwake yule Kaabu bin Asad isipokuwa kukubali maneno ya yule Huyay bin Akhtab, akamwambia sawa, akavunja ahadi. Allah analielezea tukio hilo kwenye Qur'an katika Suratul Ahzab, anasema ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Allah anawaambia, kumbukeni maadui walipowavamieni juu na chini, nyoyo zikawa zimefika zinataka zimefika kwenye mitulinga, zinataka zitoke za Waislamu. Allah anawaambia hunalika btuliya almu'minun, Waislamu pale waliingizwa kwenye mtihani, wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa kutikiswa kweli kweli, kwa sababu huku kuna jeshi kubwa na huku nyuma Mayahudi washavunja ahadi. Sasa ikavuma ile habari kwamba Mayahudi wamevunja ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Saadi bin Ubada na Saadi bin Muadh, hawa wawili as-Sa'dan, akamwambia hebu nendeni kule kwa Bani Quraidha, kawaangalieni, ikiwa wamevunja ahadi kama inavyosemekana, basi niashirieni kwa jambo lolote nipate kujua, lakini ikiwa hawajavunja ahadi, tangazeni ukweli, watu wajue kwamba huu ni uvumi tu. Wakatoka hawa Saadi bin Ubada na Saadi bin Muadh, wakenda zao mpaka kwa Bani Quraidha, wakawambia, je, nyie bado mko kwenye ahadi ya Muhammad? Bani Quraidha, Mayahudi wale, angalia walipokuwa wajeuri na watu wa khiana, wakawambia, Muhammad nani unamzungumza wewe kwanza?
Sisi hatumjui huyo. Wakaanza kutoa maneno machafu mabaya mabaya ambayo kwamba hayastahimiliki. Wale wawili wakarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wawili hawa radhiyallahu anhum jamia, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwashiria kitu cha kuonesha kwamba wale wamevunja ahadi. Wakazungumza maneno. Kuna kabila latolewa mfano Adhala walqara, latolewa mfano Adhala walqara kuwa limevunja ahadi. Wakampa kama ishara hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelewa kwamba wale wamevunja mfano, kwa sababu ni methali hiyo. Sasa baada ya vita vile havikupigwana, Allah mwenyewe alileta hikma yake. Kulikuwa na mtu anaitwa Nuaimu bin Mas'ud, alicheza karata yake nzuri kabisa pale, vile vita vikesha, hakuna aliyo kupigana vyovyote, na Allah alipeleka jeshi lake la upepo, wale Makureishi na wale Waarabu wote waliondoka tena. Sasa wakabakia hawa Bani Quraidha wako peke yao Madina, lile jeshi lilokuwa limevamia Madina limeondoka. Ni mkasa mrefu, lakini si maudhui ya kuelezea leo. Sasa Bani Quraidha baada ya kwamba wao Waarabu wameshaondoka, jeshi lile la kafiri limeondoka, wao wamebakia Madina na washevunja ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi Madina, anataka tu kuweka silaha yake. Jibrili anamwambia waweka silaha ya nini? Na kuna watu huku walivunja ahadi. Ndio akasema yale maneno yake maarufu, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali yoyote la asiri mpaka afike kwenye sehemu ya Bani Quraidha. Masahaba wakatoka wakaenda zao mpaka Bani Quraidha, wakawaekea kambi pale kwa muda wa siku 20 na kitu. Wale mabwana wamejifungia kwenye majumba yao, kama sasa hivi tu mnavyoona, ndio hivyo hivyo tangu zamani. Wao mshindo mdogo wanajificha, wakishambuliwa mpaka sasa hivi wanajificha, wanaingia kwenye yale majumba yao. Ndio hivyo hivyo, walipoona Waislamu wamefika, wakajifungia milango na kila kitu chao, wakafunga milango. Sasa hawa Bani Quraidha walikuwa ni kama ni hulafa. Yani hulafa manake nini? Zile nchi zenye ushirikiano, kama kwa sasa hivi lugha ya ushirikiano nchi kwa nchi. Kwa mfano sasa hivi Irani wasikia ni mshirika kiinchi, yeye na Mrusi na Mchina ni mahalifu wao, wako pamoja yani, na wale sijui NATO nchi kadha wa kadha wa kadha. Sasa hawa Bani Quraidha tangu zamani walikuwa na ushirikiano na kabila la Kiaus, kwamba wanashirikiana, wanaingiliana katika baadhi ya mambo, wao na kabila la Kiaus. Sasa baada ya kuvunja ile ahadi yao, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twaomba ututumie Saad bin Muadh aje. Saad bin Muadh ndio atoe hukumu sisi tufanyiwe nini. Yule Saad bin Muadh yeye ni kabila la Kiaus. Sasa wao wanajua kwamba huyu kwa vile ni mwenzetu tangu zamani tuko naye, huenda akatoa hukumu kidogo ikatuletea unafuu. Kwa hiyo wakamchagua, wakasema, bwana, sisi Muhammad hatutaki hukumu yako, tunataka hukumu ya Saad bin Muadh. Mtume akamwambia sawa, kama mmechagua hukumu ya Saad bin Muadh sawa, lakini wakamwambia kabla hujamleta Saad bin Muadh hajatoa hukumu yake, tuomba utuletee Abu Lubaba, tunataka tushauriane naye. Huyu Abu Lubaba naye pia ni katika Ausi vile vile, kama vile alivyokuwa Saad bin Muadh ni Ausi, lakini na yeye vile vile ni Ausi. Sasa huyu Abu Lubaba yeye alikuwa na mali zake kule Bani Quraidha, alikuwa na watoto wake, jamaa zake, yani wapo kule wanaishi. Akapanda kwenye lile ngome lake, ngome lao la wale Mayahudi ya Abu Lubaba. Alipopanda kule wakamuuliza, alipoingia tu kwanza, watoto na wanawake wakaanza kumvamia na kulia, wa Kiyahudi wa Kibani Quraidha, wanajiliza wanajiliza wanajiliza, wanamwambia tuombe tusaidie, hivi kweli tushuke kwenye hukumu ya Saadi bin Muadh unavyoona, tushuke kwenye hukumu yake? Abu Lubaba akamwambia, hukumu ya Saadi bin Muadh kama mtaka mushuke, ujue hukumu yake ni nini, Hakusema, hakutamka, yeye aliashiria tu hivi kwamba ni kuchinjwa. Pale pale alipotamka namna ile, akajua mimi nishamfanyia khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio ikashuka hii aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume kwa kutoa siri. Huyu ina maana akatoa siri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Taban hukumu yao kweli, wale walishuka kwenye hukumu ya Muadh, Saad bin Muadh, na wakachinjwa Mayahudi wa Bani Quraidha, na wakawa wale ambao ni wadogo wanaangaliwa, huyu mtu mkubwa tayari baligh au bado anachunguliwa, akiwa kabaligh wanachinjwa, mali zao zote zikachukuliwa na nini? Na Waislamu. Mkasa wake mtu akitaka kwenda kusoma vizuri katika Suratul Ahzab umeelezewa vizuri kule Mwenyezi Mungu alivyowapa Waislamu, wa aurathakum ardhahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tatauha. Mwenyezi Mungu akawapa Waislamu mali zao na kila kitu chao. Sasa yule Abu Lubaba baada ya kwenda kujifungia kwenye ile nguzo akasema, mimi sitoondoka mpaka toba ya Mwenyezi Mungu inishukie. Ndio ikashuka aya ile ya surati Tauba, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Wako wengine ambao kwamba wamekiri kwamba wamefanya makosa, wamechanganya mazuri na mabaya, Mwenyezi Mungu amewasamehe. Masahaba wakenda wakawa wanambashiria huyu Abu Lubaba ile toba, anamwambia bwana, tayari umesamehewa, tukufungue hapa. Maana yule bwana ilikuwa anazimia, akakaa karibia siku 7 hali hanywi, siku 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekewa habari yake, akamwambia bwana Abu Lubaba kafanya hivi na kafanya hivi, asema ama angelinijia mimi basi ningemwombea msamaha, lakini madamu amejiamulia mwenyewe kwamba ajitie kwenye nguzo ya msikiti ajifunge, basi mpaka hukumu ya Mwenyezi Mungu itafanywa nini? Itaposhuka. Hukumu iliposhuka sasa, watu wanakwenda kumfungua, akamwambia msinifungue mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aje mwenyewe anifungue. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akamfungua. Alipoenda msikitini, yule bwana akamwambia Abu Lubaba, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naomba ili toba yangu niione kwamba ni ya ukweli, nitasadaka mali yangu yote niitoe, ili ile toba yangu nione kwamba nimesamehewa kweli, mali yangu yote niitoe kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usifanye hivyo, toa thuluthi tu ya mali yako ili ujisafishe kama mwenyewe ulivyoazimia kufanya. Kwa hii ndio sababu ya kushuka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie Mwenyezi Mungu khiana na mtume wake. Ifshau sir, kutoa siri. Sasa hapa kipande cha mwanzo tumemaliza. Kipande cha pili, watakhunu amanatikum, wala msizifanyie khiana amana zenu. Amana zetu ni zipi? Wanaochuoni wafasiri wa Qur'ani wana maelezo mengi sana. Amana zetu ambazo tuambiwa tusizifanyie khiana ni zipi? Lakini kauli iliyokuwa ya wengi, amana tunazoambiwa sisi tusizifanyie khiana ni sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria zote za Allah unazijua wewe, hutakiwi kuzifanyia khiana. Na kuzifanyia khiana sheria za Mwenyezi Mungu ni kuto kuzitekeleza vile inavyotakiwa. Wenyewe wakafika wakati wakasema, alwudhu, ile kutia udhu ni amana, ina maana udhu wako utie vizuri. Kuswali ni amana, swala yako iswali vizuri. Kufunga ni amana, funga yako ifunga vizuri. Kwenda haji, umra, zile takalifu sharia, zile yale mambo ambayo kwamba sisi tunatakiwa tuyatekeleze, yote yale tunaambiwa tusije tukayafanyia khiana. Na kuyafanyia khiana maana yake nini? Kuyatekeleza, kuyafanya kinyume na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na anavyotaka Allah, wewe ndio wafanya kinyume chake. Umeambiwa uswali hivi, wewe unaswali hivi. Unaambiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Allah anasema Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watakhunu amanatikum, wala msifanyie khiana amana zenu. Wa antum ta'lamun, na nyie mnajua. Amana zetu tumesema kwamba ni zile wajibati za kisheria. Wanaochuoni wanazigawa katika pande mbili. Kuna amana baina ya mja na mja, na kuna amana baina ya mja na nani? Na Allah. Zote hizi hutakiwi kuzifanyia nini? Khiana. Amana baina ya mja na Allah tumezielezea, ni zile sheria za Kiislamu zote. Amana baina ya mja na mja, huo ndio mlango uliokuwa mpana sana. Pia hutakiwi kufanya khiana, kwa sababu katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akijikinga nayo ni kitu kinachoitwa khiana, ni kwenda kinyume na vile ilivyopatana na watu. Na bali zimekuja hadithi mbalimbali zinaonesha kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni yenye kuonesha alama za unafiki wa mtu ni mtu kufanya nini? Khiana. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tunahifadhi kwamba mambo manne mtu atakaokuwa nayo anahesabika ni munafiqan, ni mtu mnafiki. Miongoni mwao katika yale mambo manne, anapoaminiwa anafanya khiana. Mtu amekupa hela zake umshikie, niekee hii amana yangu, anakujia baada ya muda akwambia nipe, unamgeuka. Ile ni khiana, na Allah amekukataza, amekwambia watakhunu amanatikum, wala msifanyiane khiana katika amana zenu. Umepewa mke, ni amana ile, uishi naye kwa wema yule mwanamke, umwangalie, kukaa naye vizuri. Ina maana wewe unapokaa ukafanya mambo vile ambavyo kwamba haitakiwi, unavunja amana, unafanya khiana katika jambo kama hilo. Lakini vile vile umekaa kwenye majlisi na watu ukaelezewa habari ya mtu akakwambia hii ni siri, ukenda ukaitoa ile habari ukaizungumza, umefanya khiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapokaa mtu na mwenziwe, yule mtu akamuhadithia mwenzie habari, lakini baada ya kumuhadithia ikawa yule mtu anaangalia pembeni. Yani umekaa na mwenzio mwazungumza hivi wawili tu, alafu yule mwenzio wakati akahadithia ile habari akaangalia pembeni, ni ishara kwamba kile anachokwambia hataki mtu mwingine afanye nini, asikie. Watakiwa ukihifadhi. Ukenda ukatoka ukamhadithi mtu mwingine ile habari mwenzio aliyokuambia kwamba hii nihifadhie, ile ni khiana. Na Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum, wala msifanyie khiana amana zenu. Imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha haddatha ar-rajul alhaditha thumma iltafat, mtu akimhadithia mwenzie hadithi kisha akaangalia pengine, ujue ni kwamba hataki mwingine asikie, muhifadhie. Na sasa hivi vile vile khiana ya majlis, mtu kakupigia simu ukamweka loudspeaker watu ili wapate kumsikia, na yule mwenyewe hajui kule kama umemweka loudspeaker, ile ni khiana. Utakiwa umwambie, umuombe idhini, bwana, mimi nakuweka watu wakusikia hapa, kuna kitu nitaka nikuulize. Lakini wakati mwingine wampigia mtu simu alafu asema ngojea, lakini nimsikilize huyu, msikize. Alafu yule maskini kule hajui kama kwa loudspeaker, amuona huyu alompigia, amwambia ehe, ikawa anamshawishi azungumze tu, azungumze, afunguke, kumbe huku amewekwa nini? Loudspeaker. Ile ni khiana, na unafanya jambo ambalo kwamba halitakiwi na unapata dhambi, kwa sababu Allah amesema watakhunu amanatikum, wala msizikhini amana zenu. Na tumesema amana ziko za aina hizi mbili, baina ya mja na Allah. Hizi baina ya mja na Allah ni sheria zote za Kiislamu watakiwa uzitekeleze. Baina ya mja na mja uwanja wake ni mpana mno. Hebu angalieni Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika maradhi yake ya kufa, ndiyo anataka kuondoka kwenye hii dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akamuita binti yake Fatima, njoo. Fatima akasogea paka pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasaraha, akamnongoneza bishaiin, kwa jambo. Baada ya kumnongoneza Fatima, fabakat bukaan shadida, akalia kilio kikubwa sana. Kisha akamuita tena saraha thania, akamnongoneza tena kwa mara ya pili, akacheka Fatima kicheko kizuri. Baada ya tukio lile, Aisha akamfuata nani? Fatima radhiyallahu anhum jami'an, akamwambia, na kushikilia mimi uniambie kitu gani umeambiwa mara ya mwanzo ukacheka kicheko kikubwa, na kitu gani umeambiwa mara pili, mara mwanzo umelia na mara ya pili umecheka, kitu gani? Akamwambia, sikuwa mimi mwenye kutoa siri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lau kama angelikuwa anataka nyote msikie, angeniambia nyote mkasikia, lakini bila shaka lile ni jambo la siri na siwezi kutoa siri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipontakil ila rafiqi al-a'la, alipoondoka kwenye hii dunia, Aisha akamfuata tena Fatima akamwambia, nakushikilia, utaniambia. Amwambia, utaniambia ulichoambiwa siku zile. Akamwambia, madam kwa kuwa sasa hivi mwenyewe ameondoka katika hii dunia, nitakwambia alichokisema. Aliponiambia mara ya mwanzo nikalia kilio kikubwa. Alikuwa ameniambia kwamba siku zote Jibril anakuwa ananisikiliza hii Qur'ani mara moja, lakini mara hii amenisikiliza mara mbili na zaidi, amenisikiza mara mbili tofauti na muda mwingine, na sijioni mimi isipokuwa ni mwenye kuondoka kwenye hii dunia. Ni kama ishara kwamba mimi naondoka kwenye hii dunia, ndio maana nililia sana. Fatima anamwambia, na akaniambia mara ya pili. Riwaya ziko mbili. Riwaya moja anasema mara ya pili alimwambia kwamba, je, wewe huridhiki kuwa Sayyida ndiyo msichana uliokuwa bora katika wanawake wa ulimwengu mzima? Na akasema ndio maana nilifurahi sana. Riwaya nyingine inasema kwamba alimwambia kwamba baada ya kuondoka mimi atakonifuata katika jamaa zangu utakuwa ni wewe hapa. Ndio maana nilitabasamu nikaona, kwa sababu baada ya safari yake baba yangu ninofuata ni mimi hapa. Bila shaka lile liliingiza furaha kwenye moyo wangu. Hao ndio masahaba walikuwa wakificha zile siri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na imepokelewa vile vile, yani katika lile jambo la kuonesha wanaume wa mtu. Unajua tunatofautiana sisi katika kumjua nani mwanamme, nani mtu madhubuti kweli kweli. Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanatuhu, isiwastaajabisheni nyie ikawahadaeni nyie mazungumzo ya mtu anavyozungumza, husnu kalamihi wa hindamihi, na vile alivyo, isikuhadae ukamwona mtu apendeza ukaona huyu ndio mwanamme, huyu ndio hivi. Asema hilo lisikuhadaeni. Haya, sasa kama isituadae tukamjua huyu ndio mwanamme, kwa mtazamo wako Saidina Umar bin Khattab, mwanamme ni upi? Anasema mwanamme man adda al-amana, ni yule ambaye kwamba mwenye kuchunga amana, hafanyi khiana. Na la pili anaelezea, anasema na mwenye kujizuia ulimi wake kutokamana na heshima za watu. Huyo ndio mwanamme. So utakomjue mwanamme ni upi? Ni yule mwenye sifa mbili, ni yule ambaye kwamba anajizuia na amana, hafanyi khiana, ni mtu ambaye kwamba anachunga ulimi wake kutokamana na heshima za watu. Na imepokelewa vile vile katika wema waliotangulia, wanasema kwamba watu wengi wanadhania khiana iko katika dirham na dananir, Mambo ya pesa, wanajua ndio khiana ipo. Wanasema khiana ipo hata kwa yule mtu ambaye kwamba tumekaa naye, baada ya kukaa naye mpaka tukapata utulivu kwenye nyoyo zetu kwamba huyu ni mwenzetu, tukahisi kwamba ndio kila kitu, tukawa twajimwaga kwenye hadithi kuzungumza, kisha kumbe yule mtu anaondoka, yale tuliyozungumza hapa anakwenda kuyazungumza pengine. Ile pia inahesabika ni khiana. Sisi unajua khiana tumeifunga katika mambo ya mapesa, mambo ya nini, lakini mpaka mazungumzo. Shekhe, mtu akikwambia ili jambo baini wa bainak, shekhe, kufa nalo, na ukenda ukilizungumza, ile ni khiana. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watakhunu amanatikum, wala msifanye khiana kwenye amana zenu. Hizi amana tukazigawa sehemu mbili, amana za Allah ndio hizi sheria zote za dini, na amana ambazo kwamba baina yetu sisi waja kwa waja. Na huu ni mlango mpana mno. Yani ukitaka kuzungumza mlango wa amana baina ya waja kwa waja, yahitajia durus ndefu ili tuweze kufika, lakini wakati hatuwezi tukausubiria kwa sababu tuna mambo mengine yako mbele yetu hapa. Watahunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kisha Allah anasema wa'lamu, tambueni nyie, annama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Mimi nauliza swali, mtu baina ya watoto wake na mali yake, kipi ambacho kwamba ndio kitu kiko mbele kwake chatakiwa kitangulie? Kwa mtu mwenye akili ya usawasawa, sizungumzi mtu labda ana maradhi ya kupenda kitu fulani, lakini mtu aliyokuwa sawi, aliyekuwa kaumbwa kiusawasawa na akili yake timamu, watoto na mali, kipi ambacho kwamba chatakiwa kipendeze zaidi kwa huyo mtu? Ha? Watoto. Ndivyo tukubaliana sote, si ndivyo hivyo? Kwa mtu mwenye akili yake, sizungumzi mtu mwenye maradhi ambaye labda yeye kitu kwake ndio kila kitu, akaona yeye ni pesa ndio kila kitu. Sasa ikiwa ni watoto, mbona Allah subhanahu wa ta'ala hapa ametanguliza mali kabla ya watoto? Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wanaochuoni wanasema kwa sababu khiana inapatikana sehemu nyingi kwenye mali kuliko kwenye watoto. Yaani mtu mlango wa khiana kwenye mali ni mpana zaidi kuliko khiana kwenye nini? Kwenye watoto. Mara nyingi mtu afanye khiana kwa watoto wake, atawalea, atawasomesha, atawatafutia nyumba, atawaozesha, atawatafutia mtaji, lakini hapa kwenye mali ndiyo kila kitu. Ndio maana ikatangulizwa annama amwalu. Na Qur'an siku zote ikitanguliza jambo, ujue ile jambo lina wingi sana. Ndio maana kule ukienda kwenye ile aya ya sadaka kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu, msiziharibu sadaqatikum, sadaka zenu. Akataja vitu hivi viwili, bilmanni wal adha, kwa masimango na maudhi, kwa masimango na maudhi. Na wauliza, mara nyingi yanayotokea kwa yule mwenye kusaidia watu huwa ni masimango au ni maudhi? Japo kwamba vyote hivi vina mahusiano kwa pamoja, lakini mara nyingi maudhi ni mapana zaidi. Sijui tumeelewana? Lakini masimango ni yale maneno. Maudhi mara nyingi yanakuwa kwa vitendo na nini na kumkera mtu. Masimango ndio yanatokea mengi sana. Kwani bwana vipi? Si nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi. Ndio maana Allah akalitanguliza la mwanzo, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ni mtihani mali zenu na watoto wenu. Na mali shekhe, Utakwenda kuulizwa ulivyoichuma, na sio tu kuichuma, ulivyoitumia, na ukiondoka katika hii dunia ule urathi ule uachia kwa wale watoto na wale ambao watarithi ile mali yako, wao watarithi, lakini hisabu uliochuma ni yako wewe, bado wewe ambaye kwamba umeichuma ile mali. Maswali ya mali ni mawili, min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ndio maana ni fitna kubwa. Na aya hii sababu ya kushuka kwake, wakati watu wanafanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina, watu wengi walikuwa wanahama wanaenda zao, kwa sababu ni jambo la imani. Kuna baadhi ya familia hazikuhama kwenda Madina, zikaishia kubakia pale pale Maka. Kwa sababu gani? Walitaalak, nyoyo zao zilifungamana na wake zao na watoto wao, hawataki kwenda Madina, wataka kubaki pale pale, wakaona wabakie. Sasa ilipofika kipindi cha Fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kufungua Makka, wale jamaa wale masahaba ambao hawakuhamia Madina walibakia kule kule Makka, wakawaona wenzi wao waliohamia Madina wamerudi, wana ilmu, wana Qur'ani, maaya wamehifadhi, wana vitu vingi wanavijua, wao hawana lolote. Wakaanza kuona kwamba hawa wake na hawa watoto wametusababishia matatizo makubwa. Ikashuka ile aya katika Suratu Taghabun, nafikiri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, baadhi ya watoto wenu na wake zenu ni maadui kwenu nyinyi, fahdharuhum, jihadharini nao. Basi ikawa ile jambo limewanasa wale masahaba ambao hawakwenda Madina, lakini Mwenyezi Mungu akawaona awaambie jambo, kwa sababu wameingia unyonge, wakaambiwa intafu watasfahu fa inna Allaha ghafurur rahim, mkiwasamehe mkifuta, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kisha innama amwalukum wa auladukum fitna, vile vile inafuata aya hiyo hiyo kule kwenye Taghabun, kwamba huyu Abu Lubaba, kwamba yeye mpaka aliingiwa na ile huruma. Yafika wakati binadamu anashindwa kufanya mambo mengi ya kheri, ni kwa sababu ya hawa tuliowataja, watoto. Watoto bwana, nyumba ndio hii ndio nayo mimi. Shekhe, fanya hivi, ufanye hivi, toa hivi, toa hivi. Nawekea watoto, nawekea watoto, nawekea watoto, kila anachochuma nawekea watoto. Sasa Allah anatuambia hawa jamani, hawa wawili wasije wakakushughulisheni. Ndio maana mbele aya inamaliza vipi? Wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Hawa wawili, mali na watoto, usije zikawashughulisheni, kwa sababu vikiwashughulisheni vitawakosesheni ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muona Qur'ani jinsi ilivyopangilika. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna, zisiwashughulisheni, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu kuna ujira uliokuwa nini? Mkubwa. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, mali zisiwashughulisheni na watoto wenu kutokamana na kumkumbuka nani? Waman yaf'al dhalika, na atakayefanya hivyo akashughulishwa na mali na watoto, faulaika humul khasirun, hasara kubwa iko kwake, kwa sababu kuna siku ambayo kwamba yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kila mmoja atamkimbia mwenziwe. Wale watoto ambao kwamba wewe ukiwaekea, ukiwa nini, ukiwa hutaki kufanya mambo ya kheri kwa ajili yao wao, fanya yako shekhe, na wao watafanya yao. Usiseme kwamba watakuja kunifanyia, huna hicho dhamana hiyo, huna. Tenda yale ambayo kwamba uko hai sasa hivi, tena yafanye kwa nguvu zote. Allah akikuruzuku mtoto baru, mtoto mwema, akaja kukufanyia tena, hayo ni mambo mengine. Waalamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim.
Baada ya aya hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, in tattaqullaha. Allah atoa sharti, asema mkimuogopa mkawa wacha Mungu nyie, mkiwa nyie ni wacha Mungu, kuna mambo matatu ameyaahidi Allah, matatu. La kwanza, yaj'al lakum furqana, atawafanyeni nyie kuwa ni furqan. Furqani nini? Wanaochuoni wanasema atawapeni ilmu na nur. Furqani nini? Wanaochuoni wanasema atawapeni ushindi. Furqani nini? Wanaochuoni wanasema atawafungulieni, atawafanyieni makhraja, atawafanyieni hivi. Kiufupi, furqani, Mwenyezi Mungu atawapeni nyie utukufu na atawapeni nuru kwenye nyoyo zenu na atawapeni ushindi popote, lakini mkiwa nini? Wacha Mungu. Hilo la kwanza. Kwa ukiwa mcha Mungu, kuna kitu chaitwa furqani utakipata wewe. Furqani ni makhraja, kila jambo utaloligusa wewe lina ufunguo wake. Furqani nini? Ni ushindi, kila jambo unaloliendea litakuwa na ushindi. Furqani nini? Kila jambo litakuwa na nuru kwenye moyo wako. Hiyo ndo maana ya furqani. Sio hivyo tu, Allah anasema wayukaffira ankum sayiatikum, na atawasamehe madhambi yenu. Shekhe, sio kusamehewa, maana takfir ni kufunikwa yale madhambi, sio kusamehewa na kufunikwa yale madhambi tu, bali Allah anaendelea anasema wayaghfir lakum. Unajua waweza ukasamehewa, lakini ile athari ya madhambi bado ikawa nini? Ipo. Lakini wasamehewa na ile athari ya ile madhambi yanafanya nini? Yanaondolewa. Ndio maana wayukaffir wayaghfir ni vitu viwili tofauti bwana. Usiseme tu wayukaffir wayaghfir ndio maana yake ni kusamehewa. Wayukaffir yatastiriwa yale madhambi, wayaghfir na yale madhambi kufutwa kabisa kabisa athari yake. Wanaochuoni wanasema vitu vyenye kumfutia mtu madhambi viko vitu vya aina tatu, wamevigawanya katika mafungu matatu. Kuna vitu yani, ili madhambi yako wewe ufutiwe na Allah, kuna vifutio vitatu. Kifutio kimoja ni chako wewe mwenyewe ndio wakitumia kufuta yale madhambi, na kifutio chengine ni cha wenzio wanakitumia kifutio hicho kwa kufuta madhambi yako, na kifutio chengine ni Allah ndio anacho hicho afuta madhambi yako. Vifutio vya aina ngapi? Tatu. Kifutio unachokimiliki wewe kufuta madhambi yako, kifutio cha kwanza ni at-tauba. Tauba ni yako wewe Sheikh, hii ni yako wewe, hii ndio unaotumia wewe mwenyewe kwa kufutia madhambi uliomkosea Allah, kwa kutumia toba, kutubia kwake Allah. Tena Allah kwenye Qur'anul Karim katika Suratul Furqan ametaja madhambi makubwa, lakini yale madhambi makubwa shekhe, yalipokutana na tauba hayakuweza kuhimili, yanaondoka tu. Wakati Allah anataja sifa za Ibadur Rahman zile, akasema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun. Ibadu Rahman hawaui mtu, hawazini, wala hawayafanyi machafu yote yaliyotajwa. Sasa Allah anasema waman yaf'al dhalika, na atakayefanya haya mabaya niliyotaja, kuua, kuzini, sijui kufanya hivi kufanya hivi, yalqa athama, atakutana na dhambi kubwa,
Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, siku ya kiyama ataongezewa adhabu. Wa yakhlud fihi muhana, na atakaa humo milele na kwa udhalili. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, pamoja kwamba ni madhambi makubwa, lakini Allah asema isipokuwa atakayetubia na akatenda mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah hubadilisha yale makubwa shekhe, huweka mazuri. Wa kana Allahu ghafuran rahim. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Kifutio cha mwanzo ni tauba. Annadamu tauba, kujuta ni tauba. Kifutio cha pili alistighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Nabii Nuh anawaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni Mola wenu msamaha. Na katika sehemu nyingine Nabii Hudi anawaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwa ila quwwatikum, muombeni Allah msamaha. Kwa kifutio cha pili ni msamaha, kumwomba Allah msamaha. Wamekwenda masahaba wengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, sisi twaogopea ndimi zetu zisije zikawa ni sababu za kutuingiza motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, kwani nyie hammiliki istighfar? Mimi namuomba Allah msamaha kwa siku mara 100. Kifutio cha pili chako ni istighfar. Kifutio cha tatu alhasanatu almahiya, mema yenye kufuta. Unapofanya baya, fuatilisha kwa lile baya kufanya nini? Kufanya lililokuwa zuri. Innal hasanati yudhhibna sayiat, mazuri yanafuta yale ambayo kwamba ni mabaya. Muadh bin Jabal anakwenda Yaman, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niusie, niusie. Mtume anamwambia fuatisha jema kwa baya, fuatisha baya kwa kufanya lililokuwa nini zuri. Unapofanya baya, lifuatishie lile baya kwa kutenda lililokuwa nini zuri. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Hivyo ni vifutio unavyovimiliki wewe kufuta madhambi yako. Sasa kuna vifutio huvimiliki wewe, wanavimiliki wenzio, ndio wanakusaidia wewe kukufutia wewe. La kwanza ni addua. Ndugu zako wanapokuombea dua, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, kile ni kifutio. Waumini wenzio wanakuombea wewe dua, wanakuombea msamaha, na sio wao tu waumini wenzio, mpaka malaika ufutio huu wanao wao kukuombea wewe msamaha. Allah anasema alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu, wanawaombea msamaha malaika wale walioamini. Wanasema vipi? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu. Kwa dua ni ufutio huu umiliki wewe, wanaumiliki wenzio, wanakuombea na unasamehewa madhambi yao. Ufutio wa pili ni al-ihda, ni mtu kufanya mema alafu baada ya kufanya yale mema akakuzawadia wewe. Pembeni mwenyewe kafanya mema, Mwenyezi Mungu mpe huyu, msamehe huyu, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Huenda yule mtu tena akawa ni mwanao, aweza ikawa ni rafiki yako, aweza akawa ni hivi. Wanaochuoni wanakubali sadaka ya mtu anayomtolea mtu mwingine na inapokelewa mbele ya Allah. Khilafu iko kwenye Qur'an. Je, yamfikia mtu akinini akipewa thawabu ya Qur'ani ya mtu au haimfikii? Hiyo ina khilafu mbele ya wana wachuoni na sio mlango wa kuyazungumza. Jambo la tatu ni ashafaa, maombezi. Maombezi haya yanatamathal, yanafungika katika swala ya jeneza. Sahaba mmoja anaitwa Auf bin Malik al-Ashja'i asema alikufa mmoja katika masahaba, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anamswalia yule, anamsikia anasema, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'af anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqihi min alkhataya wadhunubi kama yunaqqa athawbu alabyadu min ad-danas. Asema Mtume ikawa anamuombea yule dua hata tamannaitu, mpaka mimi nikatamani niwe ndio yule maiti.
Wenzio wanapokuswalia shekhe wakakuombea dua, nao ule pia ni ufutio ambao huumiliki wewe, wenzio wanakufutia yale madhambi. Sijui hizi nukta tuelewana, tuko pamoja kwamba tunataja vitu vinavyomfutia mtu madhambi, tumevigawanya hivi vitu katika sehemu tatu. Kuna vyako wewe na kuna vya wenzio watakufutia wewe, na kuna vingine vya aina ya tatu Allah mwenyewe sasa ndo anapovimiliki hivi. Hivi anavyovimiliki ni Allah. Pia navyo hivi vifutia hivi ni vya kukufutia wewe madhambi. Cha kwanza ni almasaib, matatizo na mitihani. Pale unapokutwa na mitihani ya kidunia, maradhi, watoto wanakuhasi, mke nyumbani, yani mambo ya kifamili, yale masaibi, ile mitihani inapokupata ikakutikisa katika hii dunia, ule ni ufutio miongoni mwa futio za kumfutia mtu maasi yake. Na ndio maana unapokwenda kumtembelea mgonjwa unamwambia hii ni kafara na tahur kwa yale madhambi uliokuwa nayo. Kwa masaib usiangalie tu hivi hivi, yaangalie kwa upande mwingine kwamba mitihani ni kifutio miongoni mwa vifutio vya kukufutia wewe maasi yako. Jambo la pili ni sakaratul maut, pale binadamu unapokuwa roho yako ndio inatoka, unatoka katika hii dunia, ule uchungu wa mauti unaopata ni miongoni mwa vifutio vya kukufutia wewe maasi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwenye hadithi kwamba yeye mwenyewe anasema innal mauta, kwamba mauti yana uchungu wake. Ingelikuwa kwamba kuna raha basi ingelimpata yeye raha moja kwa moja, lakini Allah anataka amchukue mja wake na kutuonesha sisi umma wake kwamba hali ile ni miongoni mwa hali za kumsafisha mja. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye alikitwa, alikwenda mtu akamkita hasa kitu kwenye tumbo lake, matumbo hayo yote akatoka, kiasi kwamba akipewa yale maziwa anakunywa yanatoka katika ile sehemu aliyokitwa, mpaka anakufa, na hali ambayo kwamba yuko nayo ni hali iliyokuwa ni nzito. Kifutio chengine cha kumfutia mtu madhambi yake ni dhammatul qabr, kubanwa katika kaburi. Kubanwa katika kaburi ni miongoni mwa vifutio mja pale anafutiwa madhambi yake, na zimekuja athari mbalimbali, lakini kwa vile muda umekwenda, inshallah biidhnillah kesho tutamaliza hivi vifutio vingine vilivyobakia. Ni vifutio jumla viko 10, tumetaja karibia vifutio 8 au 7. Inshallah tutamalizia vingine vilivyobakia, Mwenyezi Mungu akituwezesha na akitupa amana yake. Allahumma ij'al jama'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbi, tukuomba subra kwenye mitihani. Ya Rabbi, tukuomba utupe husnul khatima, utuongoze na utuhidi na utupe furaha kwenye nyoyo zetu, na utuongoze sisi na utakabalie swala zetu na visomo vyetu vya Qur'ani. Ya Rabbi, tukuomba wewe ndio mwenye kusudiwa, tuondolee dhiki za duniani na dhiki za akhera, na ukatukutanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.